Huu ni ugonjwa ambao kiukweli una dalili tofauti kwa mwanamke na mwanaume. Tuanze kwa kusema kwamba kimelea huyu akipatikana, labda tuanze kwa mwanaume kwanza. Mara nyingi wanaoambukizwa virahisi gono au kisonono ni wanaume kuliko wanawake kwa sababu zifuatazo. Mara nyingi kimelea huyu akiingia kwa mwanaume ana uwezo wa kuleta dalili mapema sana tofauti na mwanamke. Hii inamaanisha kwamba ni rahisi sana mwanaume kutibiwa kisonono tofauti na mwanamke kwa sababu tu dalili zake huwa zinatokea haraka na hazivumiliki. Kwa mfano, dalili ya kwanza kabisa baada ya mwanaume kupata maambukizi haya huwa anafikia ndani ya siku 2 kwenda ya 3, haikai muda mrefu. Yule kimelea akiingia kwenye ile sehemu ya njia ya mkojo, tunaita urethra, huwa pale pale anapoingia anaanza kuleta madhara, tunaita urethritis. Kwa hiyo kuna gonokoko na nani gonokoko urethritis. Kwa anaathiri ule mfumo wa mkojo wa chini, na ndio maana dalili za mwanaume zinatokea mapema. Kwa hiyo kinachotokea pale siku ya pili ya tatu, mwanaume ataanza kuona majimaji yataanza kutoka kidogo kidogo, hasa baada ya kukojoa, lakini baadaye utafuata usaha mzito. Na ukifuata usaha mzito, kinachotokea pale kwa mwanaume, athari ya kwanza anayoipata ni kwamba kwanza akienda chooni anakuwa na mtihani. Mtihani wa kwanza utakuta kwa bahati mbaya ule usaha unavyotoka unaunganisha kati ya sehemu yake na nguo ya ndani, vinashikana kwanza. Kwa hiyo ukifika pale cha kwanza, mtihani wa kwanza
Mungu wangu.
Unaanza show ya kubandua.
kubandua kwanza. Kwa hiyo
Sikiliza wewe cameraman.
utaachanisha hizo sehemu mbili.
Sikiliza huko.
Ukishaachanisha ndio kitendo cha kukojoa kianze, na huwa kina maumivu.
Cha kujisaidia haja ndogo, dokta.
Yes, haja ndogo. Kwa hiyo unaweza ukaona pale changamoto hiyo mwanaume ndo anaipata. Sasa ikianza kwa mwanaume, hali hiyo ikishamwanza mwanaume, kwa sababu haivumiliki, ni lazima atafanya namna.